Executive lazima to ban all the betting sites. No nginya tuhurane na ũhoro wa betting. Na ndĩmwĩhoe gũtirĩ mũthuri kana mũtumia ũkĩraga gũgũthũkũmĩra. Ndĩmwĩra maũndũ macio mwĩragwo kina kanya kanya. Mbeca iria mũkanyakanyaga compared na mbeca iria mũheagwo makoragwo me biacara-inĩ yanyu. Ndĩmwĩra no nginya mwĩtĩkĩre twĩrutanĩrie, andũ anini marute mawĩra, tũkĩrie biacara citũ, tũkĩrie maũndũ maitũ, no tũtige gweterera betting. Atumia arĩa me njera nĩ gũthitangwo nĩ ikundi cia atumia, waheirwo 100,000 ũgĩthiĩ kũbeti ciciare 200 cikĩhorokera ũgĩtwarwo gwa borithi ũkĩrĩkĩra njera nĩ aingĩ mũno. Tũhũrane na mawaganu macio. Nĩ mũgũtiga ũhoro wa betting? Nĩ mũgũtiga? Kamũico mũratũmanie mũrauga tume thirikari-inĩ. Mũratũmana tume thirikari-inĩ. Mimi huwa ninatangaza msimamo peupe peupe. Kũu nĩkuo ndĩ o kũrĩma ngagwĩra. Mũtumia mũũgĩ ndaumaga gwake mũciĩ rĩrĩa ikũmbĩ rĩihũire magetha. Na kĩrimũ nĩ kĩũru kĩongaga nyina mũkuũ. Niĩ ngũikara thirikari-inĩ tũmũmathĩre. Ngũikara thirikari-inĩ tũmũmathĩre. Na kũu nĩkuo tũrĩ na kũu nĩkuo tũgũthiĩ na mbere na gwĩting'ũria. Ingĩrĩ nja wa thirikari-inĩ tũngĩoka na ageni aya, nĩ mũngĩanyitĩrĩrwo? Mamũnyitĩre kana mathiĩ? Twaria ũhoro wa gũikara thirikari-inĩ. Your Excellency the Deputy President, tuko na shida ya barabara hapa na lazima tuseme mashida yetu. Barabara kutoka Kaharate mpaka Kangare imejaa potholes. Hiyo barabara tunaomba kwa heshima tuangaliliwe. Barabara kutoka Gacharage mpaka Kangare, ile shida tuko nayo. Hiyo barabara imetoka Thika mpaka Kangare town, lakini kutoka Thika town mpaka Gacharage iko under the maintenance of Kenha. Kutoka Gacharage mpaka Kangare it is under the maintenance of Kera. Na sisi tunaomba barabara hapo itengenezwe. Tunajua rais alikuja akatuahidi, na tunajua hiyo barabara imewekewa 1.1 billion. What we are waiting for is the contractor to come on site. Tunaomba kwa heshima huyo contractor ambiwe harakishe akuje atutengeneze hiyo barabara. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Barabara cia Mau Mau rĩ, no gũtũnyorokia kina rũĩ nĩ thũku na citikarĩte wega. Thaa ici kina he mwanake wa nduthi ũranjĩrire atĩ akuĩte iria ndoo igĩrĩ aragũire iria rĩraitĩka. Sisi tunaomba kutoka pale Ikombe all the way to Ishishi, maneno ya barabara ya Mau Mau iangaliwe kwa heshima. Niguo kana tiguo? Naibu wa rais, huku hatuna hospitali mingi. The only level 4 hospital tuko nayo hapa Kigumo ni hii unaona hapa. Na governor kwa heshima alitufanyia curtain raising ya kufungua hii hospitali. Lakini mimi ninaomba hii hospitali ifunguliwe tena na rais ama naibu wake ili watuletee modern equipment za kurun hospitali. Hospitali si mjengo peke yake. Hospitali inahitaji equipment and human resource. Sisi tunaomba kwa heshima tuletewe rais hapa akuja tufungulie hospitali ama wewe naibu wake ili tuweze kupata modern equipment. Ya mwisho, thukuru wa gũkũ Kigumo Bendera nĩ matũhe kĩharo, tũramahoera borehole ya maĩ anake aitũ manyuage maĩ. Tuseme asanti sana, si kuagiza peke yake. Serikali imetutengenezea soko ya Kangare na iko 98% almost to completion. Tuko na soko ya Muthithi na tunasema asanti. Ukimuona rais mwambie ameadvertise project ya Kenyona Irrigation. Hiyo project ikiwekwa maji, tunajua watu wa downstream watapata maji ya kunywa. Tuko na shida za barabara ya kule Kahumbu, tuko na shida ya irrigation ya maji ya irrigation ya Kahumbu na shida ya maji ya kukunywa hapa constituency. Tunaomba kwa heshima tororero maundu macio. Twarorwo nĩ tũgũikara thirikari-inĩ twĩting'ũrĩtie nĩ mwĩ thirikari-inĩ kana nĩ mũragũagũa? Mwĩ thirikari-inĩ kana nĩ mũragũagũa? Mũrenda mĩcemanio tũmũrehere ya kũhingũra ciama kana tũke gũkĩria ikundi cia atumia? Nĩ mwakena nĩ kuona mũthuri ũyũ? Ngĩrĩkĩrĩria njuge na Gĩkũyũ ndakanyite. Nyũngũ ya Mau Mau yakimirwo nĩ atumia atatũ, Mũgĩkũyũ, Mũmĩrũ Na Mũembu. Na rĩrĩa Kibaki athuragwo tugaga ahonokirio nĩ kura cia Tharaka Nithi nĩcio ciokire kwa wĩingĩ. Andũ aitũ tũtirĩroraga andũ rĩrĩa tũrabatara gũteithio, no rĩrĩa tũrabatara gũcokia guoko tũgakorwo twĩna gathĩna. Na ndĩmwĩre, rĩrĩa ndĩa nyama, rĩrĩa ndĩa nyeki cikamenya ndĩa nyama nĩ macihinyagĩrĩria, manyitane marĩ othe, ndĩa nyama no kũingatwo cikaingatwo mũtitũ. Ndĩrauga atĩa? Mũgĩkũyũ nĩ twĩtĩkĩre kũnyitagĩrĩra arĩa angĩ, nĩ twĩtĩkĩre gũtwaranaga na arĩa angĩ, nĩ twĩtĩkĩre kũhĩmbagĩria atongoria arĩa angĩ. Hakuna tofauti ya Mkikuyu, Mumeru na Waembu, kila mtu ni mtu wa Mount Kenya. Na vile vile sisi tunataka national politics because nationalism is greater than regionalism. Ndikwaria maũndũ maingĩ no mũnyitĩrĩire. Ndĩrerirwo mũnjetereire mũndingithie thĩ hecoreka mũndũ. No mũraigua Betty e sawa? Nĩ inyuĩ mwathire baroti-inĩ na gĩtĩo kĩingĩ mũkiuga Betty e sawa? No mũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra? Niĩ ndĩ mũirĩtu wa gũkũ mũciĩ, nĩ mũĩ gwitũ haha nĩ haha Kangarĩ. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima, kũmwĩkĩra maũndũ manene, motugi na ma magegania. Karibu sana Mheshimiwa Sabina. Tuanze na professor. Okay. Na gĩtĩo kĩingĩ atumia. Kidogo tu yako lazima ikuwe na uzito. Hata sijaialika.
Chafu ni nyekundu kama damu, nitazifanya ziwe nyeupe kama sufu. Leo mimi ninakuja mbele yenu ndugu zangu, mama zangu na dada zangu wa Kibwezi, ninaomba kwa uchache mniruhusu nisemezane na nyinyi. La kwanza, nyinyi mnajua pale mahali tulitoka. Tulikuwa na shida nyingi hapa Kenya, na sitaki kusema vile Mheshimiwa Kingi amesema. Kulikuwa kuna matatizo, walikuja wakatuelezea, wakatuangalia kwa macho, wakatuambia kwamba SHA haifanyi. Leo hii nyinyi mna ushuhuda kwamba SHA inafanya. Walikuja wakatuambia kwamba bei ya unga haitashuka. Nyinyi wenyewe nimesikia mama akisema pale, unga ilikuwa shilingi 250, leo ni shilingi 140. Wakaja wakatuambia mambo mengi, lakini sasa tumeona mambo yanaenda kufanya. Sasa mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Nataka leo muende nyumbani mjifungie kwa nyumba na mjiulize maneno haya. Kwa nini wanampiga William Samoei Ruto vita? Kwa nini? Kama unga umeshuka, bei ya petroli imeshuka, bei ya dola imeshuka, kwa nini bado wanampiga vita? Na mimi leo nataka niwaambie kwa nini wanampiga vita. La kwanza, ukisoma kitabu cha Ezekiel 37 mstari wa 12, Biblia inasema maneno haya kwamba Mungu alimwambia Ezekieli, shika vijiti viwili, viunganishe, kimoja kiandike Yuda na familia zake, kingine kiandike Yosefu na familia za Israeli, kiunganishe kiwe kitu kimoja. Na akamwambia, nenda useme maneno haya, ijapokuwa Israeli imegawanyika, mimi Mungu nitaunganisha Israeli iwe kitu kimoja. Leo nikisimama hapa leo, nyinyi mna ushuhuda. Kenya ilikuwa ni ya makabila mengi, lakini William Samoei Ruto alichukua wale wa Azimio, akachukua wale wa Kenya Kwanza, akawashikanisha, akawa Kenya saa hizi ni kitu kimoja. Ndiyo maana hata mimi mjumbe mdogo kutoka Taveta leo ninakuja kuongea kwa umati mkubwa kama huu. Namaliza nikisema hivi, Mheshimiwa Farouk Kibet, mimi natoka nchi eneo bunge la Taveta, tuko pale karibu na Watanzania. Shida ya binadamu sisi tunaongea sana, lakini mimi nataka niende umwambie, umtie rais wetu moyo. Kuna mwanamuziki mmoja pale Tanzania aliimba akasema maneno haya, hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye vita, mwenye kinywa. Ayayayaya, hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ayaya. Alafu akaongeza hapo akasema, eti kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe.
Lia kidogo, nyamaza. Niendelee nisiendelee? Kwa hivyo mwambie Mheshimiwa Rais William Ruto, kupigwa vita ni kawaida. Yeye ni mti wenye matunda, azoee mumea mawe, na Mungu wa mbinguni ataendelea kujitukuza. Mungu wa mbinguni awajalie Kibwezi, awatendee mema, awazidishie katika kila jambo. Asanteni. Na mimi nasimama na kina mama na shilingi 100,000. Asanteni sana.
Haya, mmesikia visho vya wanasiasa. Anatosha toshi. Akienda kule Taveta, mumempenda yeye. Ameongea mambo ambaye imetushikisha roho zetu. Sasa wacha niende kule Kisii na nilete mrembo moja, ngoja, ngoja. Nilete mrembo moja, mama ya kaunti ya Nandi, mama aliyeumbika. Na mimi nataka wamama wote msimame mkaribishe mama mwenzenu. Weka hiyo nyimbo sasa. Wamama wote tumkaribishe. Very good. Wamama oye! Hata nyinyi mnaelewa Kikisii? Tuendelee tusiendelee? Wapi?